Viongozi wa upinzani wamesema bado hawajakamilisha mchakato wa kumchagua mgombea mmoja atakayewawakilisha katika uchaguzi ujao. Wamesema mashauriano yanaendelea huku wakisisitiza kuwa uamuzi utakaofikiwa utazingatia maslahi ya muungano na lengo la kuimarisha umoja.
The only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term.
Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Ndio inafanya William Ruto aanze kuingilia kwa magazeti kwenda kuweka kacheche. We don't have a candidate, ati a presidential candidate, ati kwa sababu tunaogopa ati tukitaja ati iko kitu William Ruto atamfanyia. What can he do?
Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the united opposition, it's for them only.
Wakati huo huo, baadhi ya wananchi wamewataka viongozi wa upinzani kuweka tofauti kando na kuungana ili kumteua mgombea mmoja. Kwa mujibu wa wananchi hao, umoja wa upinzani unaweza kuongeza nguvu na ushindani katika uchaguzi ujao.
Yeah. So according to the hiyo maneno ya united opposition, mi naona yes, tunaweza kuwa na a united opposition, but itabidi hiyo opposition ikuwe kitu moja, ili unajua lazima tujaribu kufight vitu zikuwe poa. Like kama gava ifanye vitu zikuwe fiti, lazima kuwe na mtu anatetea wananchi.
Wakiweka tu ile tamaa za mtu binafsi kando, watakuwa opposition nzuri. Waungane, watoe kiongozi mmoja, hiyo ndio wanaweza shida nayo.
So kulingana na the united opposition, ili tuweze kufaulu, mpaka watu wakae kwa drawing board, wakuje na one strong candidate. Juu the moment kila mtu atasema wacha mimi nisimame, nisimame, huyu Kasongo hatutawezana na yeye. Kwanza kila wakae pamoja kwanza waelewane. Wakielewana watupe candidate mmoja. Juu mwenye anasema anajiweza, hiyo ni overconfidence na itatuangusha.
Wananchi wanasubiri kuona nani atakayetangazwa kama mgombea rais wa upinzani. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Grace Tabitha.